Moja kati ya taarifa kubwa ambayo pia imeshika gumzo tangu siku ya jana ni kuhusu taarifa ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump pamoja na rais kutoka nchini Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambako viongozi hao wawili jana walikutana pale ikulu ya White House nchini Marekani, ambako pia lengo mama lilikuwa ni kwa ajili ya kusaini mkataba madini, ambako pia jambo hilo halikuweza kufanikiwa kutokana na mzozo mkubwa ambao uliweza kuibuka kati ya Rais Volodymyr Zelensky pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump. Baada ya Zelensky kususia mkutano huo na kuondoka katika ikulu ya White House huko nchini Marekani, alielekea huko London nchini Uingereza, ambako sasa baada ya kitendo hicho ambacho aliweza kukionyesha Trump na JD Vance kama kumsakama hivi kiongozi wa Ukraine au kumshinikiza kwa nguvu kuhusu matakwa ya kile ambacho pia Washington inaona ni vyema kukifata kwa rais huyo ili kumaliza vita kati ya Urusi na nchi yake ya Ukraine. Baada ya Zelensky kususia mkutano huo na kuondoka rasmi, viongozi wengi kutoka Ulaya pia waliweza kuzungumza kauli zao mbalimbali kuhusu Ukraine, lakini pia kuhusu nchi ya Urusi. Karibu sana basi utafahamu kiundani kabisa kuhusu kile ambacho viongozi wengi kutoka Umoja wa Ulaya na wengine pia wameweza kuzungumza kuhusu kile ambacho kitafuatia baada ya Zelensky na Trump kushindikana kwa mazungumzo yao kuhusu hatima ya kitu gani ambacho pia kitabidi kifuate katika kumaliza mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Taarifa kubwa kutoka nchi za Ulaya ni ya kuwa viongozi wengi wa Ulaya wameonesha kumuunga mkono rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambako taarifa kamili ni ya kuwa viongozi kadhaa kutoka nchi za Ulaya walithibitisha tena kuungaji mkono wao kwa Ukraine na Rais Volodymyr Zelensky kufuatia mkutano wao wa mvutano na rais wa Marekani Bwana Donald Trump katika ikulu ya White House siku ya jana Februari 28, ambako mmoja kati pia kiongozi aliyechapisha taarifa ya kumuunga mkono Volodymyr Zelensky ni waziri mkuu kutoka nchini Poland wa kuitwa Donald Tusk, ambaye yeye alitumia jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, na kuandika ujumbe wa kuwa mpendwa Volodymyr Zelensky, marafiki wapendwa wa Ukraine, hauko peke yako. Alichapisha hivyo kwenye jukwaa la kijamii la X baada tu ya Trump na Zelensky kushindikana kwa mkutano huo. Kufuatia mazungumzo hayo pia Trump alimshutumu Zelensky kwa kutoheshimu Marekani katika ofisi ya Oval na kusema rais wa Ukraine hayuko tayari kwa amani dhidi ya Urusi. Anaweza kurejea akiwa tayari kwa amani, Trump alichapisha kwenye jukwaa la kijamii la Truth Social. Zelensky pia aliondoka ikulu ya Marekani mapema kabisa bila kutia saini mkataba wa madini ambao ulikuwa kiini cha mazungumzo kati ya Washington na Kiev, ambako pia Zelensky baada tu ya hapo alichapisha kuwa asante Amerika, asante kwa msaada wako, asante kwa ziara hii, asante POTUS, Congress na watu wa Marekani. Ukraine inahitaji amani ya haki na ya kudumu na tunafanyia kazi hilo haswa, aliandika hivyo Zelensky. Na akijibu mkutano huo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisisitiza kwamba Urusi ndiyo wavamizi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Kuna mchokozi ambaye ni Urusi na watu walioshambuliwa ambayo ni Ukraine, Macron aliwaambia hivyo waandishi wa habari nchini Ureno baada tu ya kile ambacho pia kilitokea huko White House nchini Marekani. Lazima tuwashukuru wale wote waliosaidia na lazima tuheshimu wale ambao wamekuwa wakipigana tangu mwanzo wa vita hivyo. Kulingana na Christopher Miller, mwandishi mkuu wa shirika la habari la Financial Times huko mjini Kiev, alisema Zelensky alizungumza kwa simu na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na katibu mkuu wa NATO wa kuitwa Mark Rutte kufuatia mzozo wake kati ya Trump. Rais wa Tume ya Ulaya anayefahamika kama Ursula von der Leyen alithibitisha dhamira ya Umoja wa Ulaya ya kuiunga mkono nchi hiyo ya Ukraine.
Hadhi yako inaheshimu ushujaa wa watu wa Ukraine. Uwe hodari, uwe shujaa, usiogope, kamwe hauko peke yako. Rais mpendwa Volodymyr Zelensky, kiongozi huyo wa Umoja wa Ulaya, aliweza kuandika hivyo. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas pia alisisitiza dhamira ya Umoja wa Ulaya ya kuongeza msaada wa kijeshi kwa Ukraine na kuiwezesha nchi hiyo kuendelea kumpinga mvamizi huyo Vladimir Putin. Leo imedhihirika ya kuwa ulimwengu huru unahitaji kiongozi mpya. Ni juu yetu wazungu kuchukua changamoto hii, Kallas alichapisha hivyo pia kwenye jukwaa la kijamii la X likifahamika kama Twitter kwa zamani. Utu wako unaheshimu ushujaa wa watu wa Ukraine. Uwe hodari, uwe jasiri, usiogope, kamwe hauko peke yako. Rais mpendwa Zelensky, Kaja Kallas aliweza kuchapisha hivyo. Naye Friedrich Merz ambaye ni kiongozi wa chama cha kihafidhina cha Christian Democratic Union, yani CDU, kutoka nchini Ujerumani aliunga mkono maoni sawa na hayo akisema hawapaswi kamwe kuwachanganya wavamizi na waathiriwa katika vita hivi vya kutisha. Waziri wa mambo ya nje kutoka Ujerumani anayefahamika kama Annalena Baerbock alisisitiza kwamba Ujerumani pamoja na washirika wake wa Ulaya inasalia imara katika upande wa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Ujerumani pamoja na washirika wetu wa Ulaya wameungana pamoja kabisa Ukraine na dhidi ya uvamizi wa Urusi. Ukraine inaweza kujenga juu ya msaada usioyumba kutoka Ujerumani, Ulaya na kwingineko. Utetezi wao wa demokrasia na azima yao ya amani ya usalama ni yetu, aliandika hivyo kiongozi huyo baada tu ya Trump na Zelensky kuzozana katika ikulu ya White House huko nchini Marekani siku ya jana Februari 28. Naye rais kutoka Moldova anayefahamika kama Maia Sandu alisisitiza jukumu kubwa la Ukraine katika kutetea uhuru. Alisema au alichapisha kwenye jukwaa la kijamii la X ya kuwa ukweli ni rahisi, Urusi ilivamia Ukraine, Urusi ndiyo mchokozi katika vita hivyo. Naye rais wa Jamhuri ya Cheki anayefahamika kama Petr Pavel alionyesha uungaji mkono mkubwa kwa Ukraine akisema ya kuwa nchi hiyo inashirikiana na Ukraine zaidi kuliko hapo awali. Wakati wa Ulaya kuongeza juhudi zake, aliweza kuchapisha hivyo. Naye waziri mkuu wa Czech Petr Fiala pia aliunga mkono akiandika kuwa wanasimama na Ukraine na upande wa ulimwengu huru. Maafisa kutoka Uhispania, Lithuania, Latvia, Norway na Uholanzi pia waliweza kutoa taarifa kuthibitisha ya kwamba wako tayari kujitolea kwao kwa Ukraine baada ya mkutano wa Rais Trump na Zelensky kushindikana siku ya jana Februari 28. Na hii ndiyo taarifa kubwa ambayo pia imeshika gumzo zaidi, hasa kuhusu kumalizika kwa vita vya Urusi na Ukraine, ambako pia baada tu ya Trump na Zelensky kushindikana kwa mazungumzo hayo, imedhihirisha dhahiri ya kwamba Marekani ni moja kwa moja haiungi mkono kila ambacho pia Zelensky amekuwa kikiomba zaidi, hasa misaada ya kijeshi na misaada ya kifedha kutoka Washington. Na hivyo pia imepelekea nchi nyingi za Ulaya kutangaza dhamira hiyo ya kwamba zitaweza kuiunga mkono Ukraine hata bila ushiriki wa Washington. Taarifa zaidi basi endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati kufahamu mengi zaidi ambayo yanaweza kujili huko Urusi na Ukraine, lakini pia kimataifa zaidi. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.